Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi imeshirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Ikungi kuiandaa mpango wa matumizi ya ardhi wa vijiji katika wilaya yetu ya Ikungi katika mwezi Mei mwaka huu 2025. Tunajivunia kama Tume ya Taifa ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi kusaidia ngazi za upangaji, mamlaka za upangaji katika kupanga matumizi ya ardhi. Wilaya ya Ikungi ina vijiji 101 na katika hivyo 44 zina mipango ya matumizi ya ardhi. Katika utekelezaji wa zoezi hili pia tumetekeleza maagizo kama ambavyo walitoa kamati ya Bunge na tumeweza kufanikisha kuandaa hati za hatimiliki za kimila 698 katika kijiji hiki, lakini katika hizo hati 17 hazikukidhi vigezo kutokana na kwamba taarifa zake hazikukamilika na hati 7 zina mapingamizi. Baada ya kupima, wananchi walikuja kutoa mapingamizi kwamba hapa kuna mgogoro au mtu amepima eneo sio la kwake. Sisi kama Tume ya Matumizi ya Ardhi tunaahidi kwamba tume tutaendelea kushirikiana na mamlaka za upangaji hasa katika wilaya ya Ikungi na mkoa wa Singida kwa ujumla kuweza kuhakikisha vijiji vyote vinaandaliwa mipango ya matumizi ya ardhi, lakini kuhakikisha kwamba tunapata miradi mbalimbali kwa kuandika maandiko na kuweza kuhakikisha kwamba Singida yetu inaendelea mbele katika masuala ya ardhi.
Lakini kama unavyofahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkoa wetu wa Singida uko katika eneo la kimkakati nchini kwetu Tanzania. Ni eneo ambalo liko katikati, ni eneo ambalo linafunguka katika pande zote. Kwa hiyo sisi kama sekta ya ardhi tumejipanga vema kuhakikisha ardhi yetu ya mkoa wa Singida inapimwa ili basi kufanya mkoa wetu uwe ni sehemu au kivutio kizuri sana cha sisi wananchi tunaoishi Singida, lakini pia hata kwa wawekezaji ambao watataka kuwekeza katika mkoa wetu wa Singida. Wanawake ndio nguzo ya familia, kwa hiyo akina mama hawa wakipata hati miliki ambazo ndio mtaji mkubwa kwa sisi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia katika nchi yetu, ni mtaji ambao kila mwanadamu amebarikiwa, hasa sisi Tanzania tumebarikiwa kuwa na ardhi nzuri, ardhi yenye rutuba. Tunaamini kina mama tunaenda kukomboa familia basi na tunaondokana na watoto ambao watakuwa hawako katika mazingira mazuri.
Baada ya kuzigawa hizi hati, ina maana sasa kwanza ile eneo lako limepanda hadhi na unaweza ukaweka mipaka ya kudumu ili kizazi chako kiendelee kufaidika na nini, na hiyo ardhi. Lakini hiki ni chanzo kikubwa cha uwekezaji katika ngazi ya familia. Kwa hiyo kutumia hiyo ardhi yako sasa unaweza kuwekeza, unaweza ukapata wadau mkashirikiana mkawekeza kulingana na ardhi yako ilipo na kile kilichoko kwenye hiyo ardhi yako. Tunaomba sana mzitunze hizi hati tutakazozikabidhi leo, na kila mtu ahakikishe anarithisha kizazi chake. Sio kwamba sasa leo tumepewa ardhi, hasa vijana mnaotaka mafanikio ya haraka haraka. Ukiuza ardhi ndio umepotea. Hapa leo tumegawa katika vitongoji vyetu, tumepima, tumesema hii ya Ana, hii ya John, hii ya Suleimani, hii ya Juma, lakini tumeweka hii ya wafugaji, hii ya wakulima. Tumesema hii ni hifadhi ya misitu, manake mmeshiriki wote. Sasa leo tumekukabidhi ardhi, kesho unaamua kuuza ardhi, ndugu yangu, utatafuta pa kwenda, kwa sababu uwezo wa kuingilia ardhi ya mwenzio hautakuwa nayo. Lakini tena urudi kwa mwenyekiti umwambie mimi niliuza, nataka ukanipimie kwenye ile ardhi ya akiba. Hapana, ile ya akiba tumeiweka kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo niwaombe hasa vijana, ardhi ni mtaji, shikilieni ardhi yenu, itunze kama wazee wetu walivyotunza. Ukiuza wewe hapa tunakufukuza, kwa sababu tena sio mkazi, na ukikapa utaanza kuingilia ardhi za wenzio, utaanza kufanya fujo, si ndio? Kwa hiyo kila mmoja hakikisha anashikilia ardhi yake. Lakini kina baba, ninalo na nyinyi la kusema. Mara nyingi baba ni kichwa, si ndio? Na sisi wengine ndio tumebakia viwiliwili. Mkae na kina mama, mpange matumizi mazuri ya ardhi. Sio tena na nyinyi mmepata hati ndio fimbo ya kutuchapia, mnaenda kuuza hati, mama na watoto wana mangamanga. Hapana. Kina mama wenzangu, hati ikitolewa ya familia ni ya mama, ni ya baba na watoto. Lakini sasa hivi wako wamama ambao watapewa ardhi wao wenyewe, ni mali yao, watapewa hati. Hizi hati tunawapa ni utambuzi, hizi hati tunawapa ni ulinzi, hizi hati tunawapa ni hela, ni thamani. Naomba wote tukatunze hati zetu.
Nimeshukuru sana kufanikisha hili zoezi la kumiliki maeneo yangu. Kwanza na maana hapa nimepata uhuru, hakuna atakaye ninyanyasa katika maeneo yangu. Nakaa kihuru na usalama. Takachotaka kufanya hakuna mwenye kunibughudhi. Hii ni urithi wa wazazi. Mpaka tumekubaliana familia, kila mtu kuwa na eneo lake. Sijanunua Tumegawana na ndugu zetu na mpaka hadi kufikia sasa hivi kila mmoja ana haki yake, hatuna mgogoro na ndugu.
Tunashukuru sana kwa kupatiwa hati miliki za maeneo yetu. Hata ukiwa uko mbali unakuwa hauna wasiwasi na mipaka ya eneo lako. Kiuchumi, kwanza kupata hii hati inanipa fursa nyingi. Kwanza imepandisha thamani ya eneo, vile vile naweza nikatumia kama dhamana ya kufanya mambo mengine. Changamoto kabla ya kupata hii hati ni masuala ya kimipaka. Unaweza ukakuta mtu labda, kwa sababu wengine tunakaa mbali kidogo, mtu anaweza akaja akaingia kwenye eneo lako, miaka miwili mitatu unarudi unakuta eneo tayari lishaingiliwa na hamna ramani maalum inayoonyesha hapa ni pa kwangu, kwa hiyo unakosa zile haki zako.
Pili Sefu Mbura itanisaidia kulima nipate mtama nilishe watoto wangu, kama nalima alizeti na niuze nipate hela. Na pia asante kwa kunisaidia kunipa hii hati niitunze.
Naitwa Faraji Rajabu. Hii hati itanisaidia sana vitu vingi sana, kwa hata nikitaka kwenda kukopa hela benki kwa haina shida, kwa sababu na hii hati miliki. Kipindi cha nyuma ilikuwa migogoro mingi sana, ile mambo ya mipaka mipaka sasa hivi zimeisha kabisa.